Na mtazamaji wa Umela Media, wakati Young Africans wakiendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kucheza second round au hatua ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mara baada ya kuwa wamemalizana na mechi dhidi ya Asas na kufanikiwa kuvuka, sasa kibarua kinachofuata ni mbele ya El Merreikh kutokea pale Sudani. Mtanange wa kwanza ukipigwa nchini Rwanda, ambapo El Merreikh wamechagua kama nchi yao ya nyumbani. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Shafii Dauda ameweza kuwatoa hofu Young Africans na kuambia kwamba wanaweza wakaibuka na ushindi kama watafanya mambo yafuatayo. Kabla sijakujuza, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivyo sasa, basi tambua unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. La kwanza ambalo Shafii Dauda ameshauri kwa Young Africans kuweza kuzingatia ili kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi mbele ya El Merreikh ni kwamba lazima watambue experience ya El Merreikh kwenye michuano mikubwa hasa klabu bingwa barani Afrika, na kwamba wanautafuta ubingwa na wao vile vile katika msimu huu. Kwa hiyo kama Young Africans lazima waheshimu kwamba El Merreikh ni timu kubwa, waingie uwanjani kwa kuwaheshimu sana El Merreikh. Lakini vile vile lazima wajue kwamba kikosi chao walichonacho kina wachezaji wengi, lakini kama wakijisahau basi wanaweza wasitoboe mbele ya El Merreikh. Lakini kubwa zaidi, kocha Gamondi ameanza vizuri ndani ya Young Africans kwenye mechi za ligi, hata kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika mbele ya Asas, na kikosi chake kinaonekana kuwa kina muunganiko mzuri. Kwa hiyo usajili ambazo Young Africans wamezifanya zinaweza kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Ni muhimu zaidi kuendelea kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo kwa sasa Young Africans wameonekana kuimarika siku za hivi karibuni, lakini vile vile kuendelea na mbinu yao ya kila mchezaji anapokuwa amepata nafasi ya kufunga aweze kufunga, kwa sababu hiyo itawafanya El Merreikh washindwe kujua nani wa kumkaba nani wa kumzuia. Kama wakienda kumkaba Aziz Ki halafu wanaona Pacome anafunga, wakimzuia Pacome wanaona kwamba Max Nzengeli anafunga, wakimzuia Max Nzengeli wanaona kwamba Clement Mzize anafunga. Hiyo manake ni kwamba inawafanya waweze kufunguka zaidi, swala ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa ni nafasi kwa Young Africans kuweza kupata mabao. Yote kwa yote, lazima wafanye juu chini kuibuka na ushindi kwenye mechi yao ya kwanza ama kuisaka draw.